Majina naitwa Mwalimu Batuli Kisaya, ni msemaji wa kundi la Friends of Batuli. Sisi tuna utaratibu kama kundi, huwa mara nyingi tunawatembelea makundi maalum hususan watoto yatima, wajane pamoja na wale wanaishi mazingira magumu lakini wanasoma shule za msingi wakiwa kwenye mfumo rasmi wa shule. Utaratibu wetu huwa ni kuwatembelea katika hali ya kuwapa faraja, kuwaelimisha juu ya upendo, lakini pia kushare kama sisi tulivyo ili waweze kusonga mbele. Na tunawapelekea vitu mbalimbali, lakini kadiri Mungu alivyotujalia, kwa sababu tunatoa kila mtu alivyojaliwa. Kwa hiyo huwa tunaelimishana kwamba kila mtu atoe alichojaliwa kadiri ya uwezo wake. Leo tukasema kadiri Mungu alivyotuongoza basi tuje tuwatembelee hapa katika kupiga nao story na kuwapa maneno ya faraja, na wale wahudumu wanayowahudumia basi kuwatia moyo, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji utulivu na kujitolea zaidi, kwa sababu hawalipwi mshahara. Tumekuja kuwasalimia watoto hawa, tumewaletea mahindi gunia moja na debe moja, tumewaletea mchele kilo 40, tumewaletea mafuta lita 15, tumewaletea ndizi, tumewaletea viazi, lakini tumewaletea mikate 7, tumewaletea sukari kilo 10, tumewaletea sabuni miche 18. Vitu hivi vinaweza kuwa ni vidogo sana, lakini ni sehemu ya upendo. Kama unavyoona marafiki wametumia muda wao, tumeshakaa hapa zaidi ya lisali moja. Tumejifunza vitu vingi kutoka kwa Mr. Pancho, ametuelimisha vitu vingi kutoka kwa sister. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba upendo, muda pamoja na kile kitu ambacho unacho au zile ndoto ni vyema ukaziishi katika maisha yetu ya kila siku. Na the way Mungu alivyokubariki basi unaweza ukajitoa kwa ajili ya watu wengine. Na wito wangu kwa jamii, hasa wanawake wenzangu, watoto hawa ni sawa na watoto wengine. Watoto hawa ni sawa na mtoto wako uliyemzaa. Kwa hiyo tuwe tuna utaratibu wa kuguswa. Basi kama unakula nyumbani unapika mchele kilo 4 siku ya weekend kwa ajili ya familia yako, ukitoa hata robo, basi na mwingine akatoa robo, basi na watoto hawa weekend itakuwa sawa na weekend ya nyumbani kwako.
Asante. Mimi naitwa Sister Janet, ni mlezi na mwanzilishi wa hiki kituo. Nina furaha sana na kuwashukuru kwa kuja kwenu kuja kutusaidia. Mungu awabariki pale mlipotoa. Mungu aione hii sadaka, kwa sababu kutoa ni moyo kama ulivyosema. Naomba mzidi kuwa na moyo huo. Naomba msitusahau, tunahitaji msaada wenu. Mtubebe pia katika maombi, kwa sababu tunaweza tukapata, lakini Mungu pia asiangalie. Lakini mkitubeba kwenye maombi tutafika. Na hasa tuwaombee hawa watoto wetu ili kesho kweli wawe vichwa.
Tukiwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo kila mtu anabeba kidogo kidogo na tutafanikiwa, na naamini hawa watoto watapokuwa watakuwa msaada kwa dunia.
Amina.
Na watakuwa mifano kwa watu. Asanteni.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho